Naam, hii ni Eze TV na mimi ni Ima Eze. Kurunzi la leo liko mahali hapa Gongo la Mboto ambako kunaendelea semina ya GNN, na GNN ni Good News Networking, na nitakupeleka kuweza kuona ambapo wachungaji wamekusanyika mahali hapa na kuona kile ambacho kinaendelea. Lakini pia leo kongamano hili limehusisha wageni kutoka nchi ya Finland ambao ni Jonathan pamoja na Arto Sadiao ambao wako mahali hapa wakitrain wachungaji namna ya kuweza kufanya huduma hasa sehemu ambazo hazijafikiwa. Na leo Eze TV tuko mahali hapa kukusogezea kinachoendelea mahali hapa kwenye ili kongamano. Nitaweza kuongea na watu wachache ambao wengine ni wa coordinator na ninaye Jeni. Jeni, karibu sana.
Asante.
Leo kuna nini hapa?
Hapa leo tuko na wageni kutoka Finland. Tuna Pastor Arto, Pastor Jonathan, tuna Mwinjilisti Tara wanatoka Finland kuja kwa ajili ya kutuletea injili inayohusiana na kufikia watu wasiofikika. Lakini zaidi ya yote tuna mkusanyiko wa wachungaji kutoka katika madhehebu mbalimbali wameweza kuja mahali hapa na kushiriki haya mafundisho ili tuweze kufikia wale watu ambao hawajafikiwa hapa Tanzania. Mfano mdogo sana kwamba tuna watoto ambao wako huko nje mitaani ambao wako milioni 27 wako chini ya umri wa miaka 15 ambao lazima wafikike. Ni kazi yako wewe na mimi kuweza kuwafikia hawa watu. Mungu akubariki.
Amina, labda niweze twende kwa Jonathan. Nikupeleke kwa mhubiri ambaye ni Jonathan ambaye kutoka pale nchi ya Finland.
Hey,
Nice to see you.
my brother.
You are welcome. Na kongamano limekwendaje hapa?
Yeah, he's asking how has it been this meeting?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We give God the glory.
Tunampa Bwana utukufu.
We believe the Holy Spirit of God is moving
Tunaamini Roho Mtakatifu wa Mungu anatembea
and challenging all of us
akituuliza wote kama changamoto
about something that's on his heart.
kuhusiana na kitu ambacho kiko katika moyo wake.
It challenges me personally, challenges everyone who's here, that God loves everyone from every people group and tribe in the whole world.
Anakupa changamoto wewe na sisi na kila mtu aliyeko mahali hapa kwamba Mungu anapenda kila mtu toka katika vikundi vya watu tofauti na makabila tofauti duniani.
Jesus is coming back soon,
Yesu anarudi haraka sana,
but not everybody has heard the gospel even one time yet.
lakini sio wote wamesikia kuhusiana na injili ya Kristo.
Big job still to do.
Bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
7,000 people groups
7,000 makundi ya watu ambayo hayajafikika,
unreached, 30 of those in Tanzania.
30 wakiwemo hapa Tanzania.
So yes, we need to have churches and disciple the people,
Hakika tunahitaji kuwa na makanisa na kufanya wafuasi,
but we also need to go to the remote places to share about Jesus.
lakini lazima twende katika hizo sehemu ambazo hazifikiki kupeleka injili, na hii kazi tunaifanya kwa pamoja.
And we do it together. It doesn't matter which church denomination
Haijalishi unatokea kwenye kanisa gani au dhehebu ipi au rangi yako ya ngozi.
or skin color. It's about God, about Jesus.
Hii yote ni kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Naam, huyo ni Jonathani ambaye ni moja ya wahubiri ambao wamekuwa wakifundisha mahali hapa wachungaji, lakini tunaye Francis yuko mahali hapa ambaye ni moja ya coordinator wa GNN hapa Tanzania. Kongamano limekuwa na mwitikio gani siku ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna kitu kipya Mungu anafanya hapa nchini Tanzania, na mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo jipya katika maisha yetu, familia zetu, lakini katika makanisa yetu. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wamefurahi, wamepokea kile kitu ambacho Mungu aliwasudia wapate siku ya leo. Asante sana Pastor Emmanuel.
Na nimemuona mtumishi wa Mungu Emmanuel Mlaga ambaye ni moja ya watu ambao ni watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa, na leo ameweza kuhudhuria semina hii ya Good News Networking GNN. Nataka aongee machache kwa niaba ya baadhi ya wachungaji ambao wamefika mahali hapa. Ndiyo mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Emmanuel Mlaga. Kongamano limekwendaje hapa?
Yeah, actually we thank God. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kongamano kubwa kama hili ambalo ni zuri, lakini pia limekuwa na mambo mengine mapya tofauti na la mwaka jana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uboreshaji wa kipekee umetendeka, na hata ukiangalia mahudhurio ya watu ni makubwa zaidi ya mwaka jana, lakini pia hata message ambazo zimetembea toka wakati wa asubuhi, oh my goodness, tumeweza kuenjoy na kufurahi sana. So tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kongamano kama hili ambalo limekuwa zuri sana. GNN, Mungu awatie nguvu na azidi kuwasaidia ili mwakani iwe bora kuliko sasa au kipindi hiki cha sasa.
Na nimeona wakati Sadiao anahubiri machozi alikuwa anamtoka, anahubiri kwa uzito sana yeye.
Kulikuwa na mchanganyiko wa vitu viwili pale katikati. Jambo la kwanza ilikuwa ni ule ushuhuda ambao alikuwa nao yeye. Jambo la pili ni ule moyo wake alioutoa kwenye huduma, na unampelekea aone kwamba kile ambacho anakiongea haongei tu mdomoni, lakini kinaanzia, yani kiko ndani ya moyo wake. Unajua, unapopeleka message ya kimungu katikati ya watu, afu inaanzia ndani, haianzii nje mdomoni. Unajua, unafika mahali unajikuta kwamba ule uhalisia unakuwa na
Mahali hapa Gongo la Mboto ambako kunaendeshwa kongamano kubwa sana la wachungaji la watumishi ambalo limeratibiwa na huduma ya GNN Good News Networking, na wachungaji wamekuwa ni wengi mahali hapa na wameweza kupokea mambo mengi na wahubiri wa kimataifa kutoka nchi ya Finland ambao ni Arto Sadiao pamoja na Jonathani wako mahali hapa wakiendelea kufundisha. Sina la ziada, usiache kusubscribe kwenye channel ya Eze TV na Mungu atakubariki sana.